Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu wapenzi za tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo hii tuko katika juzuu ya 8 inaanzia na aya ya 111 Surat Al-An'am. Aya hii ilikuja kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole na maliwazo kutokana na dukuduku lililompata pale ambapo Wayahudi wa Madina na washirikina wa Maka walimtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alete miujiza ya aina yake peke yake ambayo haijapata kuletwa na mtume yoyote katika mitume iliyotangulia. Wakamtaka afuatane na malaika hivi hivi anakwenda naye kila anapokwenda. Pale aliposema laula ursila ilaihi malaka rasula, kwa nini huyu Muhammad hakupelekewa pamoja na yeye malaika akawa ni mjumbe mwenye kumsadikisha? Anajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya swala hilo. Anasema walau annana nazzalna ilaihimul malaika, na lau hakika ya sisi tungaliteremsha kwa watu hao malaika wakawa wanawaona hivi hivi kama wanapojiona wao, wakallamahumul mauta, na wakasemezwa na maiti, wakapewa fursa na uwezo wa kuwafufua maiti, wakazungumza nao kuwaeleza yale walioyakuta huko akhera makaburini. Wahasharna alayhim kulla shay'in qubla, na kama tungalikusanyia kila kitu kikawa mbele yao, basi watu hao kwa ukaidi wao, makanu liuminu, wasingelikuwa wenye kuamini. Watu hao hawana haja ya imani. Illa an yasha Allah, isipokuwa labda aamue Mwenyezi Mungu kuwafanya waumini kwa nguvu, kwa sababu uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kuupinga. Walakina aktharahum yajhalun, lakini wengi wao hawajui. Wakadhalika Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hali ndiyo hiyo, ja'alna likulli nabiyyin, tumemfanyia kila mtume aduwan, kuwa na maadui. Maadui hao shayatin al-insi, wakitokana na mashaitani wa kibinadamu, wal jinni, na mashaitani wa kijini. Mashaitani hawa wa kijini na wa kibinadamu, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli, wanapelekeana baadhi yao kwa baadhi maneno ya udanganyifu, ili kuwapotosha imani na kuwazuia kuwatilia vipingamizi wasije wakaongoka. Walau shaa rabbuka, na kama angetaka Mola wako kutumia nguvu zake, ma faaluhu, wasingalilifanya hilo, lakini kawapa uhuru wa maksudi, wachague wala kufanya watakalolifanya, ili wale watenda mema walipe kwa mema yao na rehema zake na ridhaa zake, na watenda maovu awalipe kwa maovu yao kwa uadilifu wake. Fadharhum wama yaftarun, fadharhum, basi we Muhammad usishughulike, waachilie mbali na uzushi wao. Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, tunafanya hivyo ili wasikilizane nyoyo za wale ambao hawaamini bil akhirah, hawaamini akhirah, waliardhahu, waridhiane wakubaliane juu ya uzushi huo na uongo huo. Waliyaqtarifu ma hum muqtarifun, wazidi kuzua ambacho wanakizua, ili Mwenyezi Mungu akaenda kuwapa adhabu iwe hawana kisingizio, hawana pa kujitetea. Do, ususuavu gani huu walionao hawa? Ususuavu gani walionao? Afa ghaira Allahi abtaghi hakaman, waambie Muhammad, hivi asiyekuwa Mwenyezi Mungu mimi nimtafute ndiye ni muamuzi wangu? Wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba, wakati Mwenyezi Mungu huyo ndiye aliyeteremsha kwenu kitabu cha Taurat na Injili mufassala, chenye uwazi kabisa, teremsha na Qur'ani yenye ufasaha kabisa. Walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika, na wale tuliowapa kitabu cha Taurat na Injili na Zabur Wanajua kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Mola wako bil haqi, kwa ukweli. Fala takunanna minal mumtarin, basi usije ukawa wewe miongoni mwa watu wenye shaka. Watammat kalimatu rabbika, yameshatimia maneno ya Mola wako sidqan, kwa ukweli, wa adila, na uadilifu. La mubaddila likalimatihi, hakuna kubadilisha maneno yake Mwenyezi Mungu. Wa huwa as-sami'ul alim, naye ndo msikivu na mjuzi. Wa in tuti akthara man fil ardi, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu anampa tahadhari mtume wake kwa kumwambia wa in tuti akthara man fil ardi, na kama utakuja watii wengi wa hawa watu wa duniani, yudilluka an sabilillah, watakupotelezea mbali, watakupotelezea mbali wewe kuepusha na taa ya Mwenyezi Mungu. In yattabi'una illa dhanna, kwani hawana wanachokifuata isipokuwa dhanna, mafikirio tu, machukulio tu. Wa inhum illa yakhrusun, hawana walicho nacho hao isipokuwa wanadhani dhani tu, wana manga manga tu, hawana cha mshiko walioshika wenye kustahiki kushikamana, hawana. Inhum illa yakhrusun, hawana hao isipokuwa wana manga manga. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili, hakika Mola wako ni yeye anayewajua wale wanaopotea wakaepukana na taa yake Mwenyezi Mungu. In yattabi'una illa dhanna, hawana wanachokifuata isipokuwa dhanna. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua waliopotea kuepukana njia yake, na yeye anawajua waliokuwa ni wenye kuongoka. Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, basi kuleni baadhi ya vile ambavyo vimechinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. In kuntum biayatihi mu'minin, ikiwa nyinyi aya zake Mwenyezi Mungu mnaziamini. Msijilie tu vinavyochinjwa ovyo ovyo, kuleni vichinjwa ambavyo vinachinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha tusile mizoga. Mizoga ni wanyama waliochinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si halali kabisa kuwala hao. Mihanga ya mashetani, mihanga ya mizimu haifai kula Muislamu, kwani ulaji huo utawapelekea kuwachafulia imani yao, kuwachafulia mielekeo yao na kuwarejesha katika kiza cha ujinga na upotofu. Wama lakum alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi, ni lipi litakalokuzuieni nyinyi msile vichinjwa vilivyochinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake? Kwa nini msile? Waqad fassala lakum ma harrama alaykum, wakati ameshafafanua, ameshachanganua kwenu yale ambayo yameharamishwa kwenu. Illa ma turirtum ilayhi, isipokuwa pale mtakaposhikwa na ubora wa haja, kama mkiwa safarini na hamna chengine cha kukila isipokuwa huo mzoga, ndio hapo mtaruhusiwa mle. Wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim, lakini wengi wa watu wanapotoka kwa mapenzi yao, wanapotoka wakafanya mambo ya potofu kwa kufuata mapenzi yao, bighairi ilmin, pasi na ujuzi wote. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, Mwenyezi Mungu wako anayajua, anawajua waliokuwa ni wenye kukiuka mpaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 120 anasema wadharu dhahiral ithmi wa batina, wachilieni mbali, yaacheni mbali kabisa madhambi ya dhahiri na ya ndani, ya siri. Madhambi ya dhahiri na ya siri yaacheni mara moja. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika wale wanaochuma madhambi, sayujzauna bima kanu yaktarifun, watalipwa malipo ya yale mabaya madhambi waliokuwa wanayachuma. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake ili na yeye awaambie umati wake kwamba msije mkala vichinjwa ambavyo havikutajiwa jina la Mwenyezi Mungu. Wa innahu lafiskun, fi hakika vichinjwa hivyo ni uhuni chafu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, na mashaitani wanapeleka mafunzo kwa wapenzi wao washirikina, liwajadilukum, ili waje kushindana nanyi. Wa in ata'tumuhum, na kama mtawasikiliza hao mkawatii, Innakum la mushrikun, basi na nyinyi mtakuwa na washirikina kama wao. Aw man kana mayitan, hivi yule ambaye alikuwa ni mfu ni mjinga, wahainahu, tukamhuisha kwa kumpa ilmu, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, na tukamjalia kuwa na mwangaza anaotembea ukimwangazia kati ya jamii. Mtu huyu tulimpa utukufu kama huo na mwongozo kama huo. Kaman mathaluhu fi dhulumati, atakuwa sawa na yule ambaye yuko katika kiza, laisa bikharijin minha, hayuko kabisa nje ya kiza. Si sawa, si sawa, si sawa, wala haiwezekani. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, kwa mfano huo wamepambiwa makafiri machafu wayafuate ambayo wanayafanya. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Mwenyezi Mungu anasema huu ndio mtindo wa maisha ya kilimwengu. Tumejalia katika kila kijiji wakubwa, viongozi wachumaji wa madhambi. Liyamkuru fiha, ili wafanye vituko ndani ya vijiji hivyo. Wama yamkuruna illa bi anfusihim, hawatakuwa wakifanya vituko vikamdhuru mwingine isipokuwa watajidhuru nafsi zao. Wama yashuruna, lakini tuhawafahamu. Wa idha jaatuhum aya, Mwenyezi Mungu anasema inapowajia wao aya hao, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, husema sisi hatuko tayari kuamini, hatutomwamini Muhammad mpaka apewe miujiza kama waliopewa wajumbe wa Mwenyezi Mungu, kama vile ngamia kuzaliwa na jiwe na bahari kupasuka, fimbo inayogeuka nyoka kama Mtume Musa. Atupe miujiza kama hiyo ndio tutamwamini. Lakini Mwenyezi Mungu anasema huo ni upuuzi huo. Hayo yao ni maneno ya upuuzi tu. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anapajua mahali pa kupeleka ujumbe wake, na wao wanawashikilia hivyo upotofu wao huo. Sayusibu alladhina ajramu sagharu, na itawafika wale waovu wenye madhambi, wakaidi, wenye kuipinga haki, itawafika sagharun, utawafika unyonge na udhalilifu, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, wa adhabun shadidun, na adhabu kali, bima kanu yamkurun, kufuatana na yale waliokuwa wanayafanya, vituko ambavyo walikuwa wanavifanya, Mwenyezi Mungu atawalipa. Faman yuridillahu an yahdiyahu, yoyote yule aliyekushatakiwa na Mwenyezi Mungu kumuongoa, yashrah sadrahu lilislam, atamkunjulia Mwenyezi Mungu moyo wake mtu huyo, kifua chake akunjukie Uislamu. Waman yurid an yudilla, na yule aliyekushamuamulia kumwachia upotevu wake, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, hufanya moyo wake mfinyu uliogandana gandana, kaannama yas'adu fi samaa, anapopewa neno la uongofu, mawaidha na maonyo na maelekezo, hujihisi kama anapazwa mbinguni. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun. Kwa mfano huo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu ubaya, shaka, dhiki ya moyo, uzuzu, ususuavu, kuwajalia ala alladhina la yu'minun, juu ya wale ambao hawaamini. Wa hadha, na hii dini ya Kiislamu hii tuliyokupeleka nayo wewe Muhammad kwa umati wako, siratu rabbika, ni njia ya mlezi wako. Hii ni njia ya mlezi wako, mustaqiman, hali ya kuwa imenyoka. Qad fassalna al-ayat, tumezitenganua aya, liqaumi yadhakkarun, kwa watu ambao wanakumbuka pale wanapokumbushwa. Lahum daru salam, watathibitikiwa wao na nyumba ya amani, nyumba ya amani inda rabbihim, mbele ya Mola wao, pepo. Wa huwa waliyuhum, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mpenzi wao, bima kanu yaamalun, kufuatana na yale waliokuwa wanayafanya. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anaukumbusha ummati wa Kiislamu na wanaoishi pamoja nao, akisema Mwenyezi Mungu, kumbukeni, kumbukeni, kumbuka Muhammad, kumbuka we mfuasi wa Muhammad, yauma yahshuruhum jamia, siku atakapowakusanya viumbe wote, wanadamu, mashetani, malaika na wanyama, na wote atawakusanya mahali pamoja. Kisha Mwenyezi Mungu huyo aseme, Ya ma'shara aljinni, enyi majini, qad istakthartum min al-ins, mmejifanyia majority kwa kuchanganyika na watu, mmekuwa wengi nyinyi kwa kuchanganyika na watu. Waqala awliya'uhum min al-insi, na watasema wale wapenzi wao katika wanadamu, Rabbana, ewe Mola, istamta ba'duna bi ba'd, walikuwa wakienjoy na kufaidika baadhi yetu na baadhi ya majini wakinufaika kwa wanadamu na baadhi ya wanadamu wakinufaika kwa majini, wakistarehe. Wabalaghana ajalana alladhi ajjalta lana, lakini leo tumeshafika muda wetu ambao ulitupangia. Mwenyezi Mungu awaambie, mnakubali hayo eh? Basi kama mshakubali, qala, atasema Mwenyezi Mungu, annaru mathwakum, motoni ndiyo makazi yenu, khalidina fiha, mtabaki milele humo, illa ma sha Allah, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu kufanya atakalolifanya. Inna rabbaka, hakika mlezi wako, hakimun alim. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan, na kwa mfano huu tutawatawalisha baadhi ya madhalimu juu ya baadhi, bima kanu yaksibun, kufuatana na yale waliokuwa wanayachuma hapa duniani. Machumi yao hapa duniani tunawafanya baadhi yao kuwa ni watawala, baadhi yao kuwa ni wasaidizi wa watawala, baadhi yao ni watawaliwa. Hivyo ya ma'shara aljinni wal ins, enyi makundi ya majini na binadamu, alam yatikum rusulun minkum, wataulizwa hapo, haijakujieni nyinyi mijumbe kutokana na nyinyi wenyewe, nyinyi kwa nyinyi, mijumbe iliyotumwa na Mwenyezi Mungu ikawa kazi yao yakusuna alaikum ayati, wanakusimulieni aya zangu, wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha, na wakakukhofisheni mkutano wenu huu. Qalu, watasema shahidna ala anfusina, tunakiri juu ya nafsi zetu kwamba walitujia. Wagharrathumul hayatu dunya, Mwenyezi Mungu anasema lakini walikuwa wanajua kumbe, lakini ukawa khadaa uhai wao wa ulimwengu, ukawa khadaa uhai wa ulimwengu, wakafanya kinyume na inayotakiwa wayafanye. Na leo ilivyokuwa ukweli umeshadhihiri, washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, wamekwisha nafsi zao wenyewe kujithibitishia kwamba wao walikuwa ni makafiri. Dhalika, hayo basi, allam yakun rabbuka muhlikal qura bidhulmi, ni kwa sababu ya kwamba hakuwa Mola wako, hakuwa mlezi wako mwenye kuangamiza vijiji kwa maonevu. Haangamizi watu wa vijiji vyovyote kwa maonevu. Wa ahluha ghafilun, wakiwa watu wa vijiji hivyo hawajapewa mwongozo wakaujua ukweli na uko wapi na uongo uko wapi. Hafanyi Mwenyezi Mungu kuwavamia. Walikullin darajatum mimma amilu, na kila mmoja kafiri na Muislamu anazo daraja zake kufuatana na yale aliyoyafanya mbele ya Mola wake. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na hakuwa mlezi wako mwenye kughafilika akaepukana na yale wanayoyafanya waovu au wema. Wa rabbuka alghani, mlezi wako ni tajiri, dhur rahma, mwenye ihsan. In yasha yudhhibukum, akitaka Mwenyezi Mungu huyo atakuondoeni. Wayastakhlifu min ba'dikum ma yasha, akisha atawalishe baada ya nyinyi kwa viumbe anaowataka. Kama anshaakum, kama alivyokufanyeni nyinyi, min dhurriyyati qaumin akharin, kama alivyokufanyeni nyinyi kutokana na kizazi cha watu wengine. Nyinyi mlikuwa hampo, nyinyi mmefanyika kutokana na kizazi cha Nuh baada ya kuangamizwa umati uliokuweko kabla ya. Inma tu'aduna laati, hakika mnaloalikiwa linakuja. Wama antum bimujizina, na nyinyi hamjashinda, mumo katika kabdhi ya Mwenyezi Mungu, hamtoki, hamna pa kukimbilia. Qul, waambie Muhammad, ya qaumi malu ala makanatikum, enyi jamaa zangu fanyeni mnayoyafanya kufuatana na hali zenu. Inni amilu, na mimi nafanya kufuatana na imani yangu na miongozo ya Mola wangu. Fasawfa ta'lamun, huko mbeleni mtamjua nani aliyesibu na nani aliyekosea. Mtamjua man takunu lahu akibatu dari, ambaye atathibitikiwa na nyumba njema. Innahu la yuflihu dhalimun, kwani hakika ya hali halisi ilivyo hawafanikiwi kabisa watu madhalim.
Waja'alu lillahi mimma dhara'a min al-arthi wal an'ami nasiba. Makafiri washirikina wanamgawia Mwenyezi Mungu kutokana na baadhi alivyoviumba, wanamfanya katika mazao ya nafaka na mifugo ya wanyama, wanampangia Mwenyezi Mungu nasiba, fungu maalumu. Faqalu, ambapo waitangazia wakasema, hadha lillahi bizami, ngamia huyu au ng'ombe huyu au mazao haya ni fungu la Mwenyezi Mungu, bizamihim, kwa madai yao, kwa kujigamba kwao. Wa hadha li shurakaina, na haya mengine ni ya waungu wetu. Angalia walivyokuwa ni wapotofu, ulipotofu uliokuwa hauna masikio wala hauna macho. Anasema Mwenyezi Mungu, fama kana li shurakaihim, basi kutokana na lile fungu la waungu wao, fala yahsilu ila Allah, hakiwezi kudondoka chochote kikaingia katika fungu la Mungu. Wama kana lillahi, lakini lile fungu alilolipangia kwa ndo la Mwenyezi Mungu, fa huwa yasilu ila shurakaihim, ndio linaweza likaingia katika waungu wao. Saa ma yahkumun, hukumu mbaya walioifanya ni hiyo yao. Hukumu mbaya walioifanya ni hukumu hii waliohukumu. Wakadhalika zayyana likathirin minal mushrikin, na hivyo hivyo wamepambiwa wengi katika washirikina, wamepambiwa na wakatla auladihim, kuwaua watoto wao. Wamepambiwa shurakaahum, ni waungu wao. Wale waungu wao wamewapambia kwamba wawaue watoto, hata kwa sababu kizazi kitakuwa kingi, riziki zitakuwa kidogo. Kwani unazifanya wao hizo riziki? Wao wenyewe wajua wanakotoka. Hicho wanachokitumia wao wanajua kilikotoka. Ujahili tu uliokuwa hauna mfano. Wanafanya hivyo liyuruduhum, ili wawatumbukize ndani ya maangamivu. Waliyalbisu alaihim dinahum, na ili wawachanganyie dini yao. Walau shaa Allah, na kama angetaka Mwenyezi Mungu mafaaluhu, wasingalifanya hivyo. Kama angetaka Mwenyezi Mungu kutumia nguvu zake, wasingalifanya hivyo. Fadharhum wama yaftarun, basi waachilie mbali na huo uzushi wao na uzua. Waqalu hadhihi an'amu wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha. Walifika kusema washirikina hao katika kuzigawa riziki za Mwenyezi Mungu walizowapa, wakasema kwamba hadhi an'amu, wanyama hawa, wa harthun, na mazao haya, hijrun, ni haramu kula mtu yoyote, imehifadhiwa, ziko katika ulinzi. La yat'amuha illa man nasha, hana haki ya kula katika mazao haya au mifugo hii isipokuwa tunayemtaka. Bizamihim, kwa kujigamba kwao tu. Wa an'amu, na kuna wanyama wengine hurimati dhuhuruha, inaharamishwa kupandiwa mgongoni au kupakiwa mizigo. Yote hayo ati ni wanyama waheshimika kwa kuwa ni fungu la Mwenyezi la waungu wao. Wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alayhi, kuna na wanyama wengine hawa special hawatajiwi jina la Mwenyezi Mungu, iftiraan alayhi, kwa uzushi wao tu. Sayajizihim bima kanu yaftaru, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kufuatana na uzushi wanaozua. Waqalu, walifika kusema washirikina hao kwa ujinga wao, ma fi butuni hadhihi al-an'am, kizazi kitakachozalika kutokana na nyama hawa kilicho tumboni, khalisatun, ni special lidhukurina, kwa ajili ya wanaume tu katika sisi, wa muharramun ala azwajina, ni haramu kwa wake zetu. Ikiwa watachinjwa atakayezaliwa na mnyama huyo, basi ni kwa ajili ya wanaume tu ikiwa atachinjwa. Wa in yakum maitata, na kama atakufa mwenyewe, fahum fi shuraka, basi wanakula pamoja na wanawake, wanashirikiana katika kula mnyama huyo aliyekufa mwenyewe pamoja na wanawake, kwa madai ya kusema kwamba yule aliyechinjwa wamechinja wao kwa ajili ya nafsi zao, na yule aliyekufa mwenyewe ndio kachinjwa na Mungu, kwa hivyo kawachinjia wote. Sayajizihim wasfahum, Mwenyezi Mungu atawalipa wasfu wao huo. Innahum hakimun alim, hakika yake Mwenyezi Mungu ni hakimu mwenye hikma, alimu ni mjuzi. Qad khasira alladhina qatalu awladahum, katika aya hii ya 140 ya Surat Al-An'am anasema Mwenyezi Mungu, qad khasira alladhina qatalu awladahum, wamekula hasara walioua watoto wao.
Waliwaua watoto wao safahan, kwa ujinga, bighairi ilmi, pasina elimu yoyote. Waharamu ma razaqahumullah, wakaharamisha riziki alizowaruzuku Mwenyezi Mungu. Uharamisho huo iftiraan ala Allah, kwa kumzulia tu Mwenyezi Mungu. Qad dallu, watu hao wamepotea, wama kanu muhtadin, na wala si wenye kuongoka. Wa huwa alladhi ansha'a jannati, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetengeneza bustani katika ardhi hii, bustani ambazo nyingine maarushati, zenye kusimama wenyewe, wa ghaira maarushati, na nyingine si zenye kujisimamisha wenyewe. Maarushati zenye kusimama wenyewe katika vigogo vyake, katika vishina. Wa ghaira maarushati, ambazo hazikusimama wenyewe lakini zinajengewa chaga, kama vile mizabibu, mifiwi. Wanakhla wazar'a, Mwenyezi Mungu ametengeneza vile vile mitende na mimea mingine ya nafaka, mukhtalifan ukuluhu, yenye kutofautiana ladha zake. Wazaituna, Mwenyezi Mungu ametengeneza mazaituni, warumman, makomamanga, mutashabihan wa ghaira mutashabih, mengine yamefanana fanana na mengine hayakufanana. Kisha Mwenyezi Mungu huyo akatoa amri ya in'am, amri ya ibaha, kwa kuambia wembe wake, kulu min thamarihi, kuleni katika matunda ya miti hiyo, idha athmara, wakati yakishapea. Wa atu haqahu, lakini mwape mtoe haki zake, zaka na sadaka, kuwapa wanaostahiki, ya mahasadihi, siku ya kuvuna. Wala tusrifu, wala msifanye fujo katika kula na matumizi. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi waharifu. Wa minal an'ami hamula, na katika wanyama wa neema wako wenye kubeba mizigo, wa farsha wengine wa chini tu, hawawezi kubeba mizigo. Wanaobeba mizigo kama vile ngamia, ng'ombe, na wafarsha kama vile kondoo, mbuzi. Kulu mimma razakakumullah, katoa agizo Mwenyezi Mungu la ibaha, kuleni kutokana na baadhi ya hivyo ambavyo alikuruzukuni Mwenyezi Mungu, kuleni. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, msifuate nyendo za shaytani, innahu lakum aduwwun mubin, yeye kwenu ni adui wa dhahir. Thamaniyatu azwaj, Mwenyezi Mungu anasema thamaniyatu azwaj, ametengeneza Mwenyezi Mungu aina 8 za mifugo. Min ad-da'ni ithnaini, kutokana na kondoo jike na dume. Wa min al-ma'zi ithnaini, na kutokana na mbuzi vile vile jike na dume. Qul, waambie, uwaulize washirikina hao wajinga, adhakaraini harama amil unthayaini, ni madume mawili aliyoharamisha Mwenyezi Mungu au majike mawili? Amma ishtamalata alayhi arhamul unthayaini, au ni kile kizazi kilichokusanywa na matumbo ya hao majike wawili? Nabiuni biilmi, hebu niambieni kwa uhakika, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Wa minal ibli ithnaini, na katika ngamia jike na dume wawili. Wa minal baqari ithnaini, na katika ng'ombe jike na dume wawili. Qul, waambie, adhakaraini, hivi madume mawili harama ndio walioharamisha Mwenyezi Mungu, amil unthayaini, au majike mawili? Amma ishtamalat alayhi arhamul unthayain, au ni kile kizazi kilichokusanywa na matumbo ya hawa majike mawili? Am kuntum shuhada idh wasakumullahu bihadha, bali nyinyi mlikuwa ni mashahidi pale alipokuhusieni Mwenyezi Mungu kutoa sharia hizo. Hamna mlicho nacho, hamna. Faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani mwenye kudhulumu mno nafsi yake kumshinda yule ambaye amemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Liyudilla an-nasa bighairi ilm, anamzulia Mwenyezi Mungu uongo ili apoteze watu bila ya kujua, bila elimu yoyote. Inna Allaha la yahdi al-qauma adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi kwenye njia za mafanikio watu ambao ni madhalimu wa nafsi zao na za wenzao. Qul, sema Muhammad, la ajidu fima uhiya ilayya muharrama ala ta'imi yat'amu, sijakuta mimi katika kile nilichopelekewa mimi na Mola kilicho haramu juu ya mlaji Anayekula sijakuta illa an yakuna maitatan, isipokuwa iwe ni mzoga, au daman masfuha, au damu yenye kutiririka, au lahma khinziri, au nyama ya nguruwe. Hivyo ndio haramu. Fa innahu rijsun, hivyo ndio uchafu najisi. Au fisqan, au iwe ni mnyama ambaye amechinjwa kwa uhuni, uhilla li ghairi llahi bihi, akatajiwa jina la asiyekuwa Mungu. Famanilturra ghaira baghi, hata hivyo atakaye kuja shikwa na shida dharura katika nyinyi Waislamu, ghaira baghin, akalazimika kula mzoga bila kuupenda kwa ajili ya kuponya nafsi yake tu, wala adin, wala si kwa kuchupa mpaka, sijakawayo dharura iliyomfanya hivyo ni kwa kuchupa mpaka. Jambazi akashikwa na njaa kwa kuwa hajapata mtu wa kumnyang'anya, huyo haruhusiwi kula mzoga na afilie mbali. Lakini ikiwa ni mtu ambaye ni dharura katika njia ya haki na halali, fa inna rabbaka ghafurur rahim, akimla mzoga Mwenyezi Mungu atamsamehe, kwani yeye Mwenyezi Mungu wako ni msamehevu ni mrehemevu. Wa ala alladhina hadu, najua wale Wayahudi, haramna kulla dhi dhufrin, tuliharamisha wanyama wote wenye kwato. Wa minal bakari, na tuliharamisha ng'ombe, wal ghanam, na kondoo. Haramna alaihim, tuliwaharamishia Wayahudi shuhumahuma, mafuta ya wanyama hao. Illa ma hamalat dhuhuruhuma, isipokuwa wale halalishiwa kula mikano mikano ya mgongoni, au hawaya, au machango, au ma ikhtalata bi'adhmin, au sehemu ya mikano mikano iliyochanganyika na mifupa. Dhalika jazainahu, kuwaharamishia huko na kuwahalalishia hayo ambayo sio bora ni malipo yao tumewalipa, bibaghaihim, kutokana na ujeuri yao. Wa inna la sadiqun, na hakika sisi ni wasema kweli. Fa in kadhabuka, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na waumini wafuasi wa Muhammad wanaambiwa hivyo hivyo, kama makafiri watakupinga juu ya hayo, faqul, waambie hivi, rabbukum dhur rahma, mlezi wenu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye rehema, wasia iliyokunjufu, wala yuraddu ba'su, na hairejeshi adhabu yake, anil qaumi almujrimin, kuwaepuka watu madhalim. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale washirikina, law shaa Allahu ma ashrakna, kama angetaka Mwenyezi Mungu tusingelifanya ushirikina sisi, wala abauna, wala mababa zetu pia wasingelishiriki, wala haramna min shay, wala tusingeliharamisha chochote. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, uongo kama huu wanaosema hawa ndio waliosema makafiri waliotangulia kabla ya wao. Hata dhaku basana, walisema uongo hivyo hivyo mpaka wakaionja adhabu yetu. Basi na wao waachie tu, iko siku yao. Qul, waambie Muhammad, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, munao nyinyi ushahidi wowote mtutolee? In tattabi'una illa dhann, hamna mnachokifuata nyinyi isipokuwa dhana. Wa in antum illa takhrusun, na hamna nyinyi isipokuwa mna mangamanga tu. Qul, waambie Muhammad, falillahi alhujjatul baligha, Mwenyezi Mungu mwenye hoja za wazi zilizofika mwisho. Falau shaa lahadakum ajmain, angetaka Mwenyezi Mungu angalikuongoeni nyote. Qul, waambie Muhammad, halumma shuhadaakum, leteni hawa mashahidi wenu, alladhina yashhaduna, ambao wanashuhudia, anna Allah harrama hadha, kwamba Mwenyezi Mungu kaharamisha haya mnaharamisha nyinyi. Fa inshahidu, ikiwa watakuja kushuhudia Muhammad, fala tashhad ma'ahum, wewe usishuhudie pamoja na wao. Wala tattabi ahwa alladhina kadhabu biayatina, wala usifuate mapenzi ya nafsi ya watu ambao wamekukadhibisha aya zetu. Walladhina la yu'minuna bil akhirah, ambao hawaiamini akhira, wa hum birabbihim ya'dilun, na wao mlezi wao wanamfananisha. Qul, waambie Muhammad, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, kama hamjui njoni nikusomeeni alichokiharamisha Mola wenu. Alla tushriku bihi shay'a, ni kwamba msije mkamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili mwatendee mema. Kwa hivyo kutowatendea mema ni haramu.
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni haramu. Hii ndio haramu. Wala taqtulu auladakum min imlaq, wala msije mkawaua watoto wenu kwa ufakiri. Kuwaua watoto kwa mawazo hayo ni haramu. Nahnu narzukukum wa iyyahum, Mwenyezi Mungu anasema ni sisi tuliodhamini kukupeni riziki nyinyi na hawa watoto wenu. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msisogelee mambo ya uchafu yaliyo ya waziwazi na yaliyojificha. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah, msiiwe nafsi aliyoharamisha Mwenyezi Mungu illa bilhaqi, isipokuwa iwe kwa njia ya haki. Kama kuwa nafsi hiyo imetangulia hiyo kuua, nayo itauawa. Dhalikum wasakum bi, hayo ndio aliyokuhusieni Mwenyezi Mungu, la'allakum taqilun, ili nyinyi mzingatie na mfahamu. Wala taqrabu mala al-yatim, msizisogelee mali za mayatima kwa kuzila kifujo fujo, illa billati hiya ahsan, isipokuwa mzishughulikie kwa njia ya kuzikuza na kuzihifadhi. Hata yablugha ashuddahu, mpaka yatima afike utu uzima wake. Wa awful kaila wal mizana, timizeni vipimo vya mjazo na vipimo vya uzito, bilqisti, kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wusaha, hatuitanzi nguvu nafsi isipokuwa iwezavyo. Wa idha qultum fa'dilu, na mnapotoa hukumu, mnaposema jambo lolote lile la kuamua jambo, kuweni waadilifu. Walau kana dha qurba, ajapo huyo mnayemhukumia au unamshuhudia ni jamaa yako wa karibu. Wa bi'ahdillahi awfu, na ahadi za Mwenyezi Mungu zitimizeni. Dhalikum wasakum bih, hayo ndio aliyokuhusieni Mola wenu, la'allakum tadhakkarun, ili mwenye. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii ya 153 ya Surat Al-An'am, wa anna hadha sirati mustaqima, hii dini ya Kiislam ndiyo njia yangu niliyokutandikieni muifuate, hali ya kuwa njia hiyo imenyooka. Fattabi'uhu, ifuateni. Wala tattabi'u subula, msifuate vijinjia uchwere, vidini vya kubunibuni vya kuzusha. Fatafarraqa bikum an sabili, zikaja kuwa ni sababu ya kukuchawanyeni nyinyi, kuwaepusha na njia yake Mwenyezi Mungu. Dhalikum wasakum bi, hayo ndiyo alikuhusieni Mola wenu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mujikinge na adhabu zake. Thumma ataina Musa alkitaba, kisha tulimpa Musa kitabu cha Taurat, tamaman ala alladhi ahsana, kwa kumkamilishia neema juu ya yale aliyoyafanyia uzuri. Tunza hiyo ni tunza alipewa Nabii Musa juu ya utendaji wake mzuri, akapewa tunza kupewa kitabu hichi. Wa tafsila likulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu. Wa hudan wa rahma, na ni mwongozo na ihsan, la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun, ili hawa wafuasi wake Musa mkutano wa Mola wao mlezi wao wa uamini. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hii Qur'ani ni kitabu tumeiteremsha kwako Muhammad, kisomo chenye wingi wa kheri. Fattabi'uhu, kifuateni hicho. Wattaqu la'allakum turhamun, na muogope Mwenyezi Mungu ili nyinyi mrehemewe. Mwenyezi Mungu anasema tumekiteremsha kitabu hichi antakulu, ili msije mkasema innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, kwa hakika walioteremshiwa kitabu ni makundi mawili yaliyotangulia kabla yetu, Wayahudi na Wanasara. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, na sisi umati wa Muhammadi tulikuwa kutokana na masomo yao hao na Wayahudi na Wanasara hatuna habari nayo. Basi ili msimkasema hivyo, tumekuteremshieni kitabu hichi cha Qur'an. Au takulu, au ili msije mkasema law anna unzila alaina alkitab lakunna ahada minhum, kama na sisi tungaliteremshiwa kitabu basi tungalikuwa waongofu miongoni mwa nyumati zilizoongoka kuliko wao, minhum, kuliko wao. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, Mwenyezi Mungu anasema basi kwa kuzima hoja hizo, hichi kitabu kimeshakujieni nyinyi cha ubainifu kabisa, cha uwazi wa fasaha kutoka kwa Mola wenu mlezi wenu.
Wahudan wa rahmatan, na hali ya kuwa ni mwongozo na ihsani. Faman adhlamu mimman kadhaba bi ayati la. Basi hebu tujiulizeni, nani mwenye kudhulumu nafsi yake kumshinda yule aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo, aliyekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, wasadafa akaziepuka. Sanajizi alladhina yasdifuna an ayatina, tutawalipa wale ambao wanaziepuka aya zetu su al-adhab, tutawalipa adhabu mbaya kabisa, bima kanu yasdifun, kutokana na kule kukengeuka kwao ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hal yantadhirun au hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika. Mwenyezi Mungu anasema kuna kitu gani wanachokingoja hao isipokuwa wanangojea wawajie wao malaika, au ya atia rabbuka, au iwajie hukumu ya Mola wako mlezi wako, au ya atia baadhi ayati rabbika, au ziwajie baadhi ya dalili za kiyama alizoziweka mlezi wako. Yauma yaati baadhi ayati rabbika, siku zitakazokuja hizo baadhi ya dalili za kiyama za mlezi wako. La yanfa'u nafsan, siku hiyo haitonufaika nafsi yote, haitopata msaada nafsi yoyote ambayo itakuja kuamini imanuha, imani yake haitomsaidia. Madam nafsi hiyo lam takun amanat min qablu, haikuwa yenye kuamini kabla ya kuja hizo dalili. Nafsi yoyote ambayo haikuamini kabla ya kuja dalili ikaja kuamini kwa kuisha kuziona dalili za kiyama, haitosaidia kitu. Au kasabati fi imaniha khaira, au nafsi ambayo itakuja kuamini wakati huo lakini na ilikuwa imeshaamini mapema lakini haikuchuma katika imani yake wema wote, haikuchuma wema wote, iliamini lakini haikuchuma katika imani yake wema wote, haitusaidia yote imani yake. Qul intadhiru, waambie ngojeeni, inna muntadhirun, na sisi tupo tunangojea. Innal ladhina farraqu dinahum, Mwenyezi Mungu anatuambia sote umma tulioko umati Muhammad sallama, popote tulipo, tulio Tanzania, wa Asia, wa India, wa Europe, innal ladhina farraqu dinahum, hakika ya wale waliozigawa gawa dini yao, wakanu shia, wakani mapote mapote, vikundi vikundi. Basi wewe Muhammad, wewe lasta minhum fi shay, hakitakuchanganya wewe katika vikundi vao hivyo chochote, hakitakuchanganya wewe. Lasta minhum fi shay, hukuwe wewe mwenye kuchanganyika na wao katika sehemu yoyote ya ule uzushi au kikundi walichojichagulia wakajitengea. Innama amruhum ila Allah, hukumu yao iko kwa Mwenyezi Mungu. Atakaojiita Kadiani haya, watakaojiita Shia haya, kabila lolote watakaojitengea wakajitangazia ambalo si jina la Mwenyezi Mungu alilochagua la imani na Uislamu. Mpango wote watakaojipangia wanadamu ambao si jina la Mwenyezi Mungu la imani na Uislamu, hao wewe huko pamoja na wao. Innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum, kisha atakuja kueleza Mwenyezi Mungu bima kanu yafalun, mabaya waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo uamuzi, judgment ya mwisho, umalizaji wa maneno au summarize ya hukumu baada ya yaliyokushatangulia ni kama yafuatayo. Mwenyezi Mungu anasema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kutenda jambo jema atapata malipo mara 10 ya jema lake hilo. Wa man jaa bisayya, na mwenye kutenda ovu, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa mfano wa uovu aliofanya. Wa hum la yudhlamun, nao hawatodhulumiwa. Qul, waambie tena Muhammad, innani hadani rabbi, hakika mimi ameniongoa Mola wangu, ameniongoa ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyoka, dinan qiyaman, dini iliyo imara, millata Ibrahima hanifa, mwenendo wa baba Ibrahim, hali ya kumili kwenye upweke wa Mwenyezi Mungu. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa Ibrahim miongoni mwa washirikina.
Qul, waambie Muhammad, inna salati wa nusuki, hakika sala zangu na ibada zangu zote, wa mahayaya wa mamati, na uhai wangu na ufu wangu, lillahi rabbil alamin, ni mali ya Mola wangu Mwenyezi Mungu, mlezi wangu, mlezi wa viumbe wote. La sharika la, hakuna mshirika, hana mshirika. Wabidhalika umirtu, na kwa imani hiyo ndiyo niliyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni muislamu wa mwanzo. Qul, waambie Muhammad, aghaira Allahi abghi rabba, hivyo mimi tuna akili yangu, mwongozo alionipa Mola wangu, asiyekuwa Mwenyezi Mungu nimfanye kuwa ndiye mlezi wangu? Wa huwa rabbu kulli shay, wakati yeye Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wa kila kitu. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, na haichumi nafsi yoyote isipokuwa inajichumia nafsi yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, nifanye njia mimi ya kutafuta kubeba mizigo ya watu, kwa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kaishapanga kwamba haitobeba nafsi yenye kuchuma madhambi ya nafsi nyingine. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha nyote kwa Mola wenu mlezi wenu ndio mtakorejea. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, ambako atakuja kuelezeni Mwenyezi Mungu na kukulipeni kwa yale mliokuwa mkitofautiana. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu sura hii anasema yeye ndiye aliyekufanyeni nyinyi ni watawala katika ardhi hii, katika dunia. Warafa ba'dakum fawqa ba'dhin darajati, akawanyanyua baadhi yenu juu ya wengine vyeo. Kuna maraisi, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna mawaziri wasaidizi, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna masheha, darajati. Liyabluwakum fima atakum, ili kukutieni mtihani Mwenyezi Mungu juu ya hayo aliyowapa. Mtayatumia vipi haya madaraka aliyowapa Mwenyezi Mungu? Mtayatumia vipi, kwa haki au kwa ajili ya nafsi zenu tu? Inna rabbaka sari'ul iqab, mjue kwamba Mola wako mlezi wako ni mwepesi wa kutoa adhabu. Wa innahu, lakini tu jambo lilokusaidieni nyinyi ni sifa yake Mwenyezi Mungu kwamba yeye la ghafurur rahim, ni msamehevu ni mrehemevu. Lakini adhabu yake kama ataileta kwa sifa zake alivyo, pasingale bakia kitu hapa duniani, kama alivyosema katika baadhi ya aya, sema walau yu'akhidhu Allahu kulla nafsin bima kasabat, kama Mwenyezi Mungu ataichukulia hatua kila nafsi kwa machumo mabaya inayojichumia, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingalibakisha katika mgongo wa ardhi kiumbe chenye kutembea. Lakini akhiruhum ila ajali musamma, lakini anawachelewesha viumbe wake mpaka muda ambao umepangwa wa kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa kwa mujibu wa matendo yao. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusaru fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamalizia na aya ya 165 mwisho wa suratul An'am.